Shekhe Shukeri, kwako nimekuja, moyoni mwangu huzuni yatanda, yatokeayo katika dunia, yani nashindwa kusimulia.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Mola na rehma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa ni kupongezeni kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mwezi huu ni mwezi wa tauba ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataikubali, ataipokea, na tutoke katika mwezi wa Ramadhani ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameukubali, ameupokea, ametuinua kwao daraja za saimina huko peponi. Semeni amin. Tunaanza kipindi kipya kabisa wapendwa watazamaji, ambacho kinaitwa Naomba Jibu Moyo Utulie. Kipindi hichi kitakuwa ni kizuri insha Allah Taala, mtakipenda. Tutakuwa tuna nashidi ambayo anayeimba ndugu yetu munshid maarufu Ali As-Salimi. Katika nashidi hiyo anakuwa ana swali ambalo analiuliza, lakini pia nitakuwa mimi ndugu yenu mwanafunzi wenu mwenye kulijibu hilo swali ambalo litakuwa ndani ya nashidi ambayo anaimba, na ndio itakuwa muradi wa kipindi chetu biidhnillahi taala. Tunaanza kipindi cha kwanza ambacho kitakuwa inshallah taala kinahusiana na swala zima, tutajua. Tumsikilize kwanza Sheikh au Almunshid Ali As-Salimi ana swala gani katika kipindi cha leo. Bismillah.
Shekhe Shukeri, kwako nimekuja, moyoni mwangu huzuni yatanda, yatokeayo katika dunia, yani nashindwa kusimulia. Maisha gani tunayoishi, kila kukicha twalalamika, kwa hali ngumu tunazopitia, hujui nani kabarikiwa. Mama maskini anasikitika, watoto njaa kali hana cha kupika, watoto wake washindwa kusoma shuleni, ada wajalipiwa. Hebu nambie nini sababu, naona kwangu kubwa ghadhabu, ayasemeki na hisi tabu, najiuliza nini sababu.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nafikiri mpendwa mtazamaji, umeweza kulinyakua swali ambalo limemtatiza, limeongeza huzuni ndugu yetu mpendwa Almunshid Ali As-Salimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambarikie, na mimi nimependa hii nashidi na sauti yake nzuri kabisa, mashaallah, mbarikie, amongezee. Katika mambo ambayo ameyagusia ndugu yetu Ali As-Salimi ni swala zima la kutowajali wanyonge, madhaifu, masikini, mafukara. Na hii inaonyesha wazi kabisa ndugu zangu Waislamu tulipokaa mbali na mwongozo wa kitabu na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio tukafika katika hali hii ambayo ni hali halisi ambayo ameitaja ndugu yetu Ali katika swali lake. Imefika hadi leo Waislamu au miongoni mwa Waislamu wapatikani watu ambao hata chakula au nafaka za kupika kwa ajili ya watoto wanakosa. Tukirudi katika enzi za nyuma, au kama katika enzi ya Umar ibn Abdul Aziz, wapendwa watazamaji, hali hii haikuwepo kabisa hadi ilifika wanatafuta mtu wa kumpa zaka, lakini hapatikani. Na bila shaka swala hili linahuzunisha, linasikitisha mno, tukijua kwamba katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama masikini wanakuwa ni wengi, wahitaji ni wengi. Katika wakati huo huo wapo wale ambao wanatakiwa au imeshakuwa ni wajibu kwao, bali ni faradhi juu yao kutoa zaka. Wana mirundo ya mali, wana mali nyingi ambazo kama laiti watatoa katika zaka zao, basi hatopatikana maskini mmoja au fakiri mmoja au muhitaji mmoja katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hatutopate yule mama ambaye anakosa hata ada ya kumlipia mwanaye shuleni ili asome. Tupate wanazuoni katika mustakbali wa Uislamu, tupate vijana ambao wamesoma, wamebobea katika fani mbalimbali. Na leo nimeona ni vyema na vizuri, wapendwa watazamaji, tugeukie maneno ya Samahati Sheikh Ahmed bin Hamad bin Suleiman Al-Khalili, Mwenyezi Mungu amhifadhi na tuhifadhi elimu yake. Anasema matatizo yote haya ya kiuchumi, matatizo ya kiitikadi, matatizo ya jamii mbalimbali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishayatibu katika aya moja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuishi na aya hii, wapendwa watazamaji, wapendwa wafuatiliaji, ili tupate kujua namna gani Qur'ani inadhibiti maisha, inaleta raha. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika Qur'ani hii inaongoza katika yaliyokuwa ya sawa kabisa. Maisha yatasawazika, matatizo yote ambayo yatatatuka kupitia Qur'ani. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatukuteremshia Qur'ani ili utabike, ili usumbuke. Kwa hivyo kila kitu Allah mtukufu amekitaja katika Qur'an na kama ni tiba na ponyo ya kila matatizo ambayo tunayoona leo katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tuishi na aya moja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo itaweza kutibu mashakil na matatizo na changamoto zote ambazo tunaziona katika umma wote bikamiliha, Waislamu wao na wasiokuwa Waislamu wataishi katika raha. Allah mtukufu, ndugu zangu Waislamu, anasema hivi: laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, wema sio kuelekeza nyuso zenu mashariki na magharibi. Walakin albirra, tuzingatie, wema ni upi sasa? Wema ni nini ya Allah? Wema ni nini kama ulivyotaja katika Qur'ani? Kama wema sio kuelekeza nyuso zetu mashariki na magharibi, wema ni upi ya Allah? Allah mtukufu anasema walakin albirra, lakini wema, man amana billahi, ni kumuamini Mwenyezi Mungu, ni yule atakayemuamini Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa uamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-Ahadu Samad, mpweke ambaye anastahiki kuabudiwa peke yake jalla jalaluhu, yupo na yeye ndiyo yusayirukum fil barri wal bahr, yeye ndiye anayekuendesheni bara na baharini. Wa huwa arraziq, na yeye ndiyo mwenye kuruzuku. Aliyekupa hizo mali ambazo leo unakataa kutoa zaka ni huyo huyo jalla jalaluhu ambaye anaweza kukuharamisha ndani ya sekunde. Ulikuwa unazo ukawa hauna kabisa. Man amana billahi, albir, wema wa kweli ni yule ambaye atakayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Siku ya mwisho ni siku ambayo itakukusanya wewe na mali zako, mali ambazo utaziacha zote, na siku ya Kiyama utaenda kuulizwa kuhusu zote. Wa an malihi min aina iktasabahu, hiyo siku ya mwisho nazungumzia hapo. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, mali yake ataulizwa swali makhsus, maswali mawili ambayo yanahusiana na mali: ulizichumaje, ulizichuma wapi na ukazitumiaje? Swali hili linataka jibu, na swali la pili linataka jibu: ulizichuma katika halali, na je ulizitumia katika halali? Na je ulizichuma katika halali ukazitumia katika haramu, au ulichuma katika haramu na ukazitumia katika haramu? Maswali haya yanakusubiri na yanataraji majibu ambayo yatakayo kuokoa siku ya Kiyama. Wal yawmil akhir, yawmiddin, siku ya malipo. Maliki yaumiddin, ndio Allah yule ambaye ataimiliki siku ya malipo kila mmoja. Faman ya'mal mithqala dharra khairan yara, na atakayetenda wema ambao una uzito wa khardali au chembechembe hai, wema atauona. Waman ya'mal mithqala dharra, na atakayefanya chenye uzito, amali ambayo ina uzito wa khardali au chembechembe hai, Katika uovu, sharran yara, basi uovu ataukuta, atauona huo huko kiyamani. Wal yawmil akhir wal malaika, akaamini vile vile uwepo wa malaika, Jibril, Israfil, Malak al-Maut wa ghairuhum kathir. Aamini uwepo wa malaika, na hii ni katika ilmu al-ghaib, malaika ambao hatuwaoni, Mwenyezi Mungu ambaye hatumuoni kama vile atuioni akili yetu ambaye tufanye tuzungumze, vile vile uamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo na malaika vile vile wapo, malaika ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatumia kututeremshia utambulisho wa nani muumba, nani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika ambao Mwenyezi Mungu amewaumba, huma khalqun kathir, ni viumbe wengi sana. Tanazzalu malaika, wanateremka siku katika Lailatul Qadr biadadin haila, wanajaa katika kila pahala. Kwa hivyo uamini kwamba Mwenyezi Mungu kwanza yupo, na vile vile uamini kwamba kuna siku utahesabiwa, utasimama mbele ya Allah kwa ajili ya hesabu, na uamini uwepo wa malaika wan nabii wal kitab kwanza, na uamini vile vile vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu aliviteremsha, ameviteremsha viwe ni mwongozo kwa wanadamu au kwa binadamu wote, kama ni Taurati, Zaburi, Injili wal Furqan au Al-Quran. Uamini kwamba vitabu hivi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviteremsha, amevileta kwa ajili ya kuokoa wanadamu watoke katika viza waingie katika nuru ya imani, nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kitabu cha mwisho ni kitabu ambacho tunakisoma kila siku, Qurani TUKUFU, ambayo imekuja kuwa ni bingwa wa vitabu vyote vilivyopita. Allah mtukufu anasema ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha lolote lile ambalo litakuwa lina maslahi yako ewe mwanadamu katika dunia yako na akhira yako, isipokuwa tumekitaja katika Qur'an. Na hii aya ambayo tunayozungumzia leo, wapendwa watazamaji, inatutatulia matatizo yetu yote. Kwanza katika upande wa itikadi, amini uwepo wa Mwenyezi Mungu, amini kwamba kuna siku ya mwisho, amini uwepo wa malaika wanabiyina, vile vile kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatutofautishi kabisa baina ya Musa na Muhammad, Isa na Yusuf, Yusuf na Ibrahim, hatutofautishi. Wote ni sawa katika kuamini uwepo kwamba Mwenyezi Mungu ndio aliyotuma kuwa ni wajumbe katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma zilizopita. Wanabiyin. Kwa hivyo kwanza aya hii imelitengeneza, imeliweka sawa au limemtengeneza huyu mwanadamu katika upande wa i'tiqadi. Ikaendelea aya hii, ndugu zangu Waislamu, katika upande wa kuitengeneza jamii iishi kwa pamoja, wajuu wawajue wanyonge na wanyonge vile vile waishi katika raha kwa ajili Uislamu umewalinda, umewajali. Allah mtukufu anasema wa ata almala, baada kumwamini Mwenyezi Mungu na mitume wal yawmil akhir wan nabiyina wal kutub. Sasa wa ata almala, kwa sababu anajua kwamba mali hii amekabidhiwa, inama almalu malu Allah, mali ni mali ya Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu mtazamaji, wa ata almala, na akatoa mali. Siku moja Sheikh Sha'rawi katika kisa kizuri kabisa amejiwa na mtu, ndugu zangu Waislamu. Huyu mtu akamwambia, akimuuliza Sheikh Sha'rawi, Sheikh Sha'rawi, je, mimi ni katika watu wa akhira au watu wa dunia zaidi? Subhanallah. Sheikh Sha'rawi akamwambia, hakuna kiumbe, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kumhukumu mwenzake kama yeye ni mtu wa dunia au mtu wa akhira. Lakini mimi nitakuuliza swali moja, naomba ujibu. Kupitia swali hilo utajua kwamba wewe ni mtu wa dunia au mtu wa akhira. Sema vipi? Akasema jipime, jitathmini pale unapotoa na unapopokea, unapotoa mali na unapopokea. Ukijiona kwamba wakati unapokea una furaha zaidi kuliko wakati unaotoa, basi ni mtu wa dunia. Na ukijikuta kwamba wewe wakati unatoa una furaha zaidi kuliko unapopokea, basi wewe ni mtu wa akhira. Subhanallah. Yule mtu akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na mimi nauliza nafsi yangu na ninauliza watazamaji, kila anayenifuatilia, Je, wewe ni katika wale ambao wanaofurahishwa na kutoa zaidi kuliko kufurahishwa na pale wanapokea? Au wewe ni katika wale ambao wanaofurahia kupokea zaidi kuliko kufurahia wanapotoa? Jitathmini mwenyewe. Kwa nini Sheikh Sha'rawi anamuuliza swali hili? Kwa sababu anajua yule ambaye anayetoa, anajua hakika yake yeye wakati anatoa, anazidi, anabarikiwa katika mali yake. Allah mtukufu katika hadithi qudusi anasema, ya ibn Adam anfiq unfiq alayka wama naqasa malun min sadaqa, mali hazipungui kama mtu atakuwa mtoaji. Anatoa, wakati anatoa ana itikadi ya kwamba natoa na Allah mtukufu atanibarikia, bal anasema natoa, wakati ninatoa najua kwamba naipamba, nailinda, nailea akhira yangu. Hivi ndio Muislamu anaishi, ndugu zangu Waislamu. Anajua kwa yakini kwamba mali hii Allah amenipa kama ni khalifa, ananiona namna gani nitaitumia. Almal huwa malullah, mali ni mali za Mwenyezi Mungu, amezitia katika maakaunti yako, katika mfuko wako, katika pochi yako, ili akuone utazitumia vipi. Min aina anfaqahu wa fima sarafahu, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, ameichuma katika njia gani, anaitumia vipi. Kwa hivyo akawa anatoa. Sasa wewe mpendwa mtazamaji, je, ni katika wanaofurahishwa na kutoa au wanafurahishwa zaidi na kupokea? Jibu na kuachia. Wa ata almala ala hubbihi, tena wakati anatoa, anatoa kwa mapenzi, anamuonesha yule ambaye anayempa kwamba napenda kukupa, kwa sababu najua kwamba mpokeaji kabla hujapokea wewe maskini anaipokea Allah jalla jalalu. Kwa hivyo lazima niitoe, wakati naitoa kwa mapenzi, nioneshe upendo kwamba nimependa kukupa. Ala hubbihi, anawapa nani? Dhawil qurba, kwanza watu wa karibu, baba mzazi, familia yako, mke, watoto wako, mama aliyekuzaa, ndugu wa karibu. Dhawil qurba. Kwa nini dhawil qurba? Sidhani kama kuna familia au ukoo wowote ule duniani wanakosekana wanyonge kama vile wanakosekana matajiri au wenye uwezo wao. Hakuna familia kama hiyo. Kila familia utakuta wapo wenye uwezo wao na wapo wale ambao hawana uwezo, na wapo wakati kwa kati. Kwa hivyo ingelikuwa tujalie kwamba kila familia wenye uwezo wao wakawaona hawa dhawil qurba, watu wa karibu, jamaa zao, ndugu zao wa karibu. Familia A ikazingatia ndugu zake, familia B ikazingatia familia yake. Bila shaka hili litajenga jamii ya karibu ambayo inakuzunguka mpendwa mtazamaji, katika kuboresha maisha ya familia, maisha ya kabila, maisha ya jamii, maisha ya jamaa zako. Kwa hiyo kwanza kabisa aya imeanza dhawil qurba wal yatama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwataja sana katika hadithi nyingi mayatima. Inakutosha daraja adhimu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi, wapendwa watazamaji, amezungumzia mayatima, akiwajali mayatima, akasema sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafilu lyatimi kahataini, wa ashara ila sababati rusa ay fil janna, mimi na atakayemlea yatima, akayemwangalia akamjali, akawa anamlea yatima kama anavyomlea mtoto wake au zaidi, takuwa naye peponi. Akaashiria kidole cha kati na kidole cha shahada na akaviachanisha, kwa sababu hakuna atakayefikia daraja ya mtume huko peponi. Allahumma ij'alna mimman yurauna wa yurabbuna al-yatama, semeni amin. Wa yakfuruna al-yatama, semeni amin, amin. Kwa hivyo mayatima vile vile, ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakemea kikali wale ambao wanaokula mali za yatima, akasema innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, hakika wale ambao wanaokula mali za yatima kwa dhulma, hakika yao wanabugia moto, wanakula moto katika matumbo yao, na siku ya kiyama watachomwa na moto. Kwa hivyo yatima vile vile akapata haki zake, ndugu wa karibu wamepata haki zao, maisha yanakwenda barabara au bardan wa salaman. Wal masakin, na maskini vile vile wakapata hadhi yao kubwa katika kuangaliwa, katika kujaliwa, kama katika swali la ndugu yetu Ali As-Salim alipokuwa anazungumzia mama amekosa chakula cha kupika, nafaka au unga wa kupikia, na yule amekosa hata ada ya kumlipia mwanaye, maskini amezingatiwa. Wabna sabili, vile vile msafiri, bila kujali huyu msafiri ni Muislam au sio Muislam, amepata hadhi yake katika mali za Waislamu au mali za ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasailina, na wanaoomba, hawa wanaoomba lakini wawe ni wa kweli na sio matapeli ambao wanaojifanya vilema, wanachechemea, wanasunta katika mtaa. Hawa sio wanaokusudiwa hapa. Wasailina, wale ambao wameharibikiwa, lakini pia kuharibikiwa kwao kumewapelekea mpaka wao kuanza kuomba fulani wa allani. Lakini pia hapa natoa usia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, mkono wa juu, manake mkono unaotoa ni bora kuliko mkono unaopokea. Maanake nini? Anawasisitiza wale ambao wanaombaomba watafute njia za kupata kazi au wadhifa ambayo itamfanya yeye akimu maisha yake bila kuhitajia kuombaomba. Kwa hivyo wasailina, na waombaji vile vile waliokuwa wa kweli wakapata hadhi katika mali za Waislamu, wa fi riqab, na vile vile katika kukomboa. Ukiangalia tumetibu upande wa aqida mwanzoni, lakini pia tumetibu jamii kupitia au Qur'ani samani imetibu jamii kama wataishi pamoja wakajaliana wakajuana, maskini wakajua, wakatambuliwa na matajiri, matajiri wakajua wanyonge, basi bila shaka jamii itaishi katika upande huu bardan wa salaman. Lakini pia aya hii inasisitiza swala zima la kuidhibiti nafsi katika upande wa kumjua na kumtambua Mwenyezi Mungu, kama vile anailea nafsi yake katika upande wa ibadati mbalimbali. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, wa aqama salata, na akasimamisha sala. Kwa sababu gani? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hakika sala kama itasaliwa sawa sawa kwa unyenyekevu wake, basi itamkataza mtu wake maovu na machafu. Kwa hivyo sala vile vile ikarudia tena aya kusisitiza swala zima wa ata zaka, na akatoa zaka. Ikarudi katika maswala yale yale ya kwamba nini, maskini, mafakiri, wahitaji, wasafiri wote watapata katika upande wa zaka yale ambayo yatakawashibisha na kuwatoa katika haja ambazo walizokuwa nazo. Walmufuna biahdihim idha ahadu, na wenye kutimiza ahadi pale wanapo au pindi wanapoahidi. Ayatul munafiqi thalath, aya au alama za wanafiki ni tatu, mojawapo idha ahada ghadar, pindi anapoahidi basi huvunja ahadi pasina kuwa na sababu inayompelekea yeye kuivunja hiyo ahadi. Kwa hivyo wanatimiza ahadi. Anakuna ahadi kubwa kama ahadi ya kumwahidi Mwenyezi Mungu, kama akikupa utatoa kisha ukutoa. Hakuna ahadi mbaya kama hiyo. Wasabirina, sasa inakuja katika upande wa kumdhibiti huyu mtu katika upande wa maafa na misiba na matatizo na changamoto mbalimbali ambazo anazopitia katika maisha yake. Nazo nini? Wasabirina, wenye kuvuta subra, fil ba'sai, katika shida, wadharrai, na katika madhara, wa hina albas, na wakati wa vita vinaposimama, wakasimama kidete kupambana na makafiri na wale ambao wanahujumu Waislamu. Kwa hivyo subra. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bil haqqi watawasaw bisabri, wakahusiana katika haki na wakahusiana vile vile katika subra. Subra mbali ya maasiya, subra ndani ya taa, na subra katika misiba au maafa na matatizo na maradhi mbalimbali ambayo yanamsibu au kufiwa ambayo inampata na kumsibu huyu mwanadamu. Sasa ikiwa mtu atajipamba au ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ukajipamba na yote katika upande wa aqida, katika upande wa kujua na kujali jamii zetu mbalimbali, vile vile kuidhibiti nafsi yako pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inamaanisha ya kwamba aya hii imetibu mambo yote ambayo yanamhusu huyu mwanadamu. Ndio maana Allah mtukufu akamalizia aya hii na kusema hivi, ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun, hao ndio ambao Waliokuwa ni wa kweli katika kumkubali Mwenyezi Mungu na yote aliyoamrisha na kukaa mbali kikweli na yote aliyowakataza. Akasema hao ndio wa kweli waliosadikisha, walioamini yote anayotaka Mwenyezi Mungu wayaamini. Wa ulaika humul muttaquna, hao ndio ambao watakaokuwa miongoni mwa wacha Mungu. Kwa ujumla, na kujibu ndugu yetu Ali As-Salimi ya kwamba Waislamu leo wana haja kubwa kutekeleza amri za aya hii ambayo imekuja katika Qur'ani ili waweze kudhibiti matatizo ya kiuchumi yote, matatizo ya kijamii yote, matatizo ya kinafsi yote kupitia aya hii. Nafikiri utakuwa umelifahamu vizuri ndugu yangu Ali As-Salimi. Kwa naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi na wafuatiliaji na wewe ndugu yetu Ali uwe umefaidika na hili jibu na vile vile umetosheka na dalili na hoja ambazo tumezitoa katika Qur'ani tukufu insha Allahu Ta'ala.
Nimekufahamu sana Sheikh Rashid Shukeri, ahsanti sana. Moyo wangu umekuwa ni wenye kuwa na utulivu kabisa, moyo ambao umekuwa na imani kwa majibu yako yaliyokuwa mazuri, na nataraji kila ambaye amesikiliza kipindi hichi, amesikiliza majibu haya, itakuwa amefaidika sana na mawaidha ambayo umetupatia. Asante sana, barakallahu fik.
Naona kwangu kubwa ghadhabu, ayasemeki na hisi tabu, najiuliza nini sababu.